Welcome back. It's time for sports news now. The Kenya beach volleyball girls team, made of Abigail Chebet and Sharon Jepkosgei, displayed sheer dominance, a winning streak to two consecutive victories at the Commonwealth Youth Games. Their resounding 2-0 win against host Trinidad and Tobago secured them a spot in the quarterfinals, where their determination and teamwork continue to shine.
Imetusaidia kuwin ni tactics na confidence yenye coach alituambia. Pia kuna some techniques coach ametufunza, hiyo ndio tuliapply na tukawin. In the next game we are going to make sure kitu imetufanya hapo tukue chini kidogo. In the next game kitu najua itatufanya to win ni reception. We are going to improve on reception and how to attack the ball, and I think everything will be okay.
Mechi ambayo imeisha hivi sasa imekuwa mgumu sana kwa vile tulikuwa tunacheza na wenyeji wa nchi na walikuwa na mashabiki sana. Imekuwa ngumu kidogo, lakini wasichana walijiamini, wakajitahidi, wakaweza, na imetupigisha hatua kubwa kwa vile sasa tumefuzu kuenda robo fainali. Tumeona mahali shida ilikuwa na tutarekebisha kwenye mazoezi kabla tuingie robo fainali, kwa vile kesho bado kutakuwa na mechi za muondoano kwa wale wamekuwa nambari 2 na namba 3 kwa pool. Kwa hivyo tutakuwa na nafasi ya kureview vile tumecheza, turekebishe mahali tatizo ilikuwa.
Still at the Commonwealth Youth Games, the Kenya Lionesses made a triumphant comeback by defeating Wales 20-12. The upcoming match against host Trinidad and Tobago holds promise as they strive for further triumphs in the Pool A matches.
Tuna furaha sana na ndo tumeanza. Kesho pia tuna matarajio makuu makubwa sana. Game imekuwa poa, tulivyosema awali, hakuna kitu tunabadilisha, kukimbia tu, na hivyo hivyo ndo tumefanya. Tumecheza game yao, tumewatandika, tunajivunia. Kesho bado tuna mechi, bado tuko ready, tuko tayari, hakuna kurudi nyuma. Tulikuja kushinda, hapo ndo tulipo, hatubanduki.
The first game with Fiji was a build-up match. The second game, the result has been the way it is. So no changing of the strategy. The strategy, I will stick to the strategy, will stick to my planning, and then we'll see how it goes again tomorrow. So for me, every game is a final. So we're taking each game at a time. Yeah. There's exertion. Of course, the heat is too much, but the good thing about the acclimatizing with the game. So it's the best thing.
Onjiko High School will now be gunning to lift the basketball 3-on-3 title in the National School Games that are set to kick off on August the 8th to the 14th in Kakamega County. However,